Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakicheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya wenyeji wao Mtibwa Sugar katika uwanja huo wa Jamhuri huko mkoani Morogoro. Hii inakuja baada ya wekundu hao Msimbazi kupata kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa JKT Tanzania katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuweza kuibua hasira za mashabiki wa wekundu hao wa Msimbazi wakimkumbuka kocha wao wa zamani Patrick Aussems na kutaka kocha Sven Vandenbroeck aweze kutimuliwa. Lakini katika mchezo wa leo Simba Sports Club wameweza kuonyesha soka la hali ya juu la kuburudisha wakiweza kuishinda Mtibwa Sugar kwa magoli 3-0. Magoli ya Simba Sports Club yakiweko kimiani na John Bocco mnamo kipindi cha kwanza, dakika za mwisho kabisa za kipindi hicho cha kwanza, wakati mashabiki wakiamini kwamba mchezo unaenda mapumziko bila goli, John Bocco aliweza kukwamisha mpira nyavuni na Mohamed Hussein Tshabalala mnamo kipindi cha pili dakika 47 tu aliweza kuweka goli la pili na kuweza kusababisha Simba kuongoza kwa magoli hayo mawili, na Hassan Dilunga aliweza kufunga goli la tatu na kuhitimisha ushindi huo ama karamu hiyo ya magoli ya Simba Sports Club katika mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Na wale waliokuwa wakitarajia kuwa huenda Mtibwa Sugar ongeza kusimamisha Simba, basi wakawa wamenoa na kununa kweli kweli. Basi Simba Sports Club wanaendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, sasa wakiwa wamefikisha pointi zao 53, ile kampeni ya kufikisha pointi 100 ikiwa inaendelea vema kabisa. Basi kwa matokeo mengine ya michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na msimamo kamili wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michezo ya leo yote, usisahau kusubscribe chaneli yetu hii. Asante sana.